Naam, mtazamaji, kiongozi wa chama cha ODM Raila Amolo Odinga amewasilisha rasmi ombi lake la kuweza kuwania nafasi ya uwenyekiti wa Tume ya Muungano wa Afrika AUC. Kulingana na taarifa ambazo tumeweza kupokea ndani ya Bambika Media 254 ni kwamba Raila Amolo Odinga siku ya leo aliweza kuwasilisha ombi lake la kuweza kuwania nafasi hiyo, ambapo Raila ako na imani sana kwamba ataweza kuchukua nafasi hiyo. Na sasa Raila Amolo Odinga ameweza kuorodhesha baadhi tu ya masuala ambayo ataweza kuyashughulikia, ikiwemo kuweza kuimarisha uchumi na vilevile kuweza kuimarisha usalama na kuleta amani katika bara hili la Afrika. Na taarifa zinaeleza kwamba Raila Amolo Odinga ameweza kuwasilisha ombi lake rasmi katika taifa la Ethiopia kule maeneo ya Addis Ababa, ambapo taarifa zinaeleza kwamba sasa Raila Amolo Odinga ni mgombea rasmi wa kiti hicho, na ambapo sasa Wakenya wanasubiri kama atakuwa anapenya au la. Hayo inajiri wakati ambapo wengi wa wachambuzi wa masuala ya kisiasa wanasema kwamba endapo Raila Amolo Odinga atakosa nafasi hiyo, basi huenda atakuwa amejizika vibaya na huenda sasa atakuwa amezimwa kabisa kisiasa. Ikumbuke kwamba Raila Amolo Odinga alitangaza kuweza kushirikiana na Rais William Ruto wakati ambapo Ruto alitangaza kuweza kumuunga mkono Raila Amolo Odinga kwenye nafasi hiyo ya kuchukua ama kuwa mwenyekiti wa Tume ya Muungano wa Afrika AUC. Ningependa tu kuweza kupata maoni yako. Je, unafikiria kwamba endapo Raila Amolo Odinga itokee kwamba amekosa nafasi hii ataelekea wapi? Lakini tunamtakia kila laheri wakati ambapo Raila Amolo Odinga anawania nafasi hiyo ya kuwa mwenyekiti wa Tume ya Muungano wa Afrika AUC.